MK Mapenzi, unadanganya batu na gisi information yako inaanza inaonekana que we peke hauna source ya information yako. Bakimbizi yote ya dunia nzima, plus précisément kwa bakimbizi balijiatake yako alijiatake kwa bakimbizi ya Kyaka tu. J'aimerais signaler une chose. UNHCR hayatoka, mais le contraire, mkakumbuka histoire ama usaidizi yoyote hayatoka. Si tukakumbuka histoire yenye iko pour le moment, il faut savoir que dans les années précédentes, yani miaka zilizopita, wakimbizi ya Kyaka juu watoke waende Bulaya au wapate usaidizi yote, ilikuwa inaanza tokea ni décision ya kutoka mukambi yenye nakwaka Mbarara, na tukasema Mbarara mwende munoteke ni kutokea mukambi ya Nakivale. Resettlement ilikuwa ni wapi? Ni Nakivale njo. Au fil du temps, gisi wakati ilikuwa iko nasogea, Kyaka tu no wakaipatiaka nini resettlement. Baada ya kupatia Kyaka tu resettlement, ikakuya batu ya Nakivale wakawa wanatokea tu Nakivale, parce que mbele batu ya Kyaka walikuwa wanapandiaka Nakivale ndio wanaenda Bulaya, lakini kutokana na muda bakaanza kwa wanatokea wapi? Banatokea Kyaka, bakaanza kwa wanatokea Kyaka ndio wanaenda Bulaya, bakaongeza Kyaka, bakawaongezea kambi ya Rwamwanja. Et pour le moment aussi Rwamwanja bakaanza kwa wanatokea wapi? Kyaka. Sasa pour le moment nako Rwamwanja nao wanafungulia resettlement, yani reinstallation, na gisi wanafungulia Rwamwanja reinstallation, donc habatakuwa tena wanatokea wapi? Mukambi ya Kyaka tu. Ma ONG nyo zilitoka. Parmi ma ONG zenye zilitoka ilikuwa ni ma ONG banaita Alight. Alight ilitoka, ilikuwa inatumika protection ya ACR, na vile vile FCA ilikuwa inatumika education, na vile vyote vinatoka vinakuwa vinachangana mkitongore moya, ile kitongore inaitiwa nini? NRC. Sasa ni usaidizi gani yenye inatoka mkambi ya Kyaka tu? Kama ni resettlement itakuwa parce que resettlement ilifungiwa ni dunia nzima, haiko tu Kyaka. Kama ni mupokero itakuwa parce que balitoshaka bamingi kumpokero na pour le moment balisharudisha bamingi, na kama ilikuwa ni protection yoyote, NRC pour le moment iko. Sasa bandugu bapenzi, Penzi asibadanganye paske info yake haina source. Mwenye alimuelezea alimupatia information kutoka munyumba ya Mandale. Alain le Padre nimebaletea information yenye iko sûr et vérifiée. Ukataka information zingine, subscribe, ujiabonner ku chaîne yangu ya YouTube inaitwa Ngoma ya Kwetu TV, pamoja vile vile na Nifa TV, utafahamu mengi. Usaidizi hayatoka, lakini vitongoreje vilipunguka. Nathan Kizala na Alain le Padre tunabambia merci.